So I'm very excited. So live ya leo kama tulivyosema ni jinsi ya kuingiza milioni 100 kwa mwaka katika biashara yako. Alright, so bila kupoteza muda, so what are we going to discuss today? Tuta discuss vitu gani? So jambo la kwanza, tutafanya kitu tunaita reverse engineering. So kabla ya mtu kutaka kuingiza kipato fulani, unafanya kitu ambacho kinaitwa ni reverse engineering. Utakuja kuona hiyo reverse engineering ni kitu gani. Okay, so ile plan yako unataka kuingiza kipato fulani, unaivunja vunja ujue kufanya nini exactly. Sawa, so hilo jambo la kwanza tutadiscuss. Then baada ya kufanya reverse engineering kujua exactly tunatakiwa kufanya nini kuingiza milioni 100 kwa mwaka, then sasa tutakuja kudiscuss unatakiwa kuwa na biashara gani. Then tutakuja katika idea na mfumo wa biashara wenye kulipa. Biashara gani zinalipa na biashara gani hazilipi. We are going to discuss that, kwa sababu hili ni swali ambalo watu wengi wanapenda kuniuliza. Dokta, sina idea ya biashara, nifanye biashara gani ambayo itanilipa? Je, unahitaji mtaji? Huhitaji mtaji? Tutakuja kudiscuss hayo yote. Then tutakuja katika point ya pili ni kuwa na clarity na mindset. Jinsi ya kujenga mindset ya mtu mwenye kuingiza kipato hicho ambacho kipato cha milioni 100 kwa mwaka. Unatakiwa kuwa na mindset ya namna gani? Fikra, unatakiwa kuwa na fikra ya namna gani? Tutakuja kudiscuss. Then tutagusia matangazo yenye kunasa wateja. Na hapa hatutoingia sana kwa sababu zipo lives nyingi tumefanya. Unaweza ukaenda katika channel yetu ya YouTube ukajua namna ya kubandika matangazo yenye kunasa wateja. Nitatoa summary tu ya haraka haraka kwa sababu nayo hii ni topic kubwa yenyewe. Then tutazungumzia kuuza kama wazimu. Kama hujui kuuza huwezi ukaingiza kipato hicho. So tutazungumzia kidogo saikolojia ya kuuza. Unatakiwa kutumia kuuza namna kitu gani unatakiwa kufanya kuweza kuuza kama wazimu. Then tutakuja katika moja ya jambo la msingi ambalo watu wengi hawana, nayo ni nidhamu ya kufa mtu. Ukitaka kuweza kutimiza malengo yako unatakiwa kuwa na discipline, na watu wengi wanakosa hii discipline. So kabla hujatakiwa kuingiza kipato chochote, unatakiwa kufanya kitu ambacho tunaita reverse engineering. Reverse engineering ni nini? Na hili neno limetoka wapi? Sometimes tunatumia maneno hatujui tunatoka wapi. Reverse engineering, zamani watu walikuwa wakipigana vita. Let's say Marekani, let's say anapigana vita na Urusi kwa mfano. Tuseme ndege ikapigwa ikaangushwa na Warusi. Ile ndege ikitua chini, kitu wanachofanya wanaenda katika ile ndege wanaifumua fumua ili kujua ile ndege imetengenezwa vipi. Ndio ile inaitwa reverse engineering. Kwa ile ndege wameiona, ikisha inafumuliwa fumuliwa, ikisha wanajiuliza hapa kwa nini ameweka hivi, hapa kwa nini ameweka hivi, ikisha mwisho na wao wanakuwa wanajua namna ya kutengeneza ile ndege. So na wewe ukitaka kufanikiwa, unamwangalia yule mtu aliyofanikiwa, ikisha unajaribu kujiuliza amefanya nini na nini na nini na nini hadi kupata mafanikio. Au wewe unataka kuingiza kipato fulani, kwa hapa ni milioni 100 kwa mwaka, ikisha kujiuliza unaivunja vunja ile, ikisha unarudi nyuma, ikisha unajiuliza na mimi natakiwa kufanya nini kuweza kuingiza milioni 100 kwa mwaka. So in business sense, kufanya reverse engineering sio ngumu, it's very very simple. So what you do is, tuandike hapa, lengo letu hapa ni milioni 100 kwa mwaka. So hii ukicalculate, tukigawanya kwa 12 inakuja 8,333,000. 8,333,000 kwa mwezi. Hii milioni 100 ni kwa mwaka. Okay? Milioni 100 ni kwa mwaka. So kwa mwezi inakuwa ni 8,333,000. Okay? Just kwa kurahisisha mahesabu nitaandika kama milioni 8. Okay, ili tuweze kufanya mahesabu vizuri, lakini wewe ukifanya utafanya kwa mahesabu ya uhakika. Kwa hivyo hii ni kwa mwezi, ambayo hii tukiivunja vunja nayo tunaendelea kuivunja kwa wiki, manake kila wiki unatakiwa kuingiza milioni 2. So tunaingiza milioni 2 kwa wiki. Kwa siku tunatakiwa kuingiza shilingi ngapi? So tujalie tunafanya kama kwa siku 5. Kwa hivyo milioni 2 tunaigawanya kwa 5. Kwa hivyo kwa siku itakuwa ni shilingi 400,000 kwa siku. Sasa ukifanya hivi reverse engineering unakuja kuona kumbe sio ngumu sana kama nilivyokuwa nafikiria. 400,000 kwa siku, kama una bidhaa nzuri yenye kutatua matatizo ya walengwa wako, 400,000 kwa siku sio hela nyingi sana. Now, so this is how you do reverse engineering. Sasa baada ya hapa kuna maswali unatakiwa kujiuliza. Sasa ili niingize kipato hichi, nahitaji biashara gani?
Natakiwa kuuza bidhaa ya namna gani? Bei ya bidhaa inatakiwa kuuzwa shilingi ngapi? And so on and so forth. Hatua inayofuata sasa inakuja, tushajua okay, tunahitaji kuingiza 400,000 kwa siku. Ili tuweze kuingiza milioni 100 kwa mwaka tunahitaji kuingiza 400,000 kwa siku. Sasa ili tuingize 400,000 kwa siku, sasa swali linakuja, tunahitaji idea au mfumo gani wa biashara wenye kulipa? That is the next question. So hapa nitashare na nyinyi mambo manne ya kuzingatia kuchagua biashara yenye kulipa, kwa sababu hapa naona baadhi ya watu wanakosea. So I'll give you, sitokwambia exactly ufanye biashara gani, hayo ni maamuzi yako, lakini nitakupa sifa nne ambazo unatakiwa kuchagua katika biashara unayotakiwa kufanya. Ikisha tutazungumzia mfumo wa biashara ambao wenye kulipa, ikisha tutaingia deep zaidi. So kuna sifa nne ambazo unatakiwa kuzingatia. So sifa ya kwanza tunasema ni pain, maumivu makali. Wana jambo gani maalum lenye la maumivu lenye kutawala fikra zao? Sometimes mtu unakereketwa na jambo kupita kiasi hadi unatawalwa na fikra zako. Je, biashara au huduma unayotaka kutoa inatatua, yani ina solve maumivu makali waliokuwa nayo kichwani? Yule mtu ana maumivu makali ambayo yanamkosesha usingizi. Mfano, labda nikupe mfano. Kama ana maumivu ambayo inahatarisha maisha yake, kama mtu ana maumivu ambayo inahatarisha maisha yake kwa mfano, okay? Kwa hivyo so katika afya kuna sehemu nyingi unaweza ukatarget, lakini sehemu nyingine zinahatarisha kabisa maisha ya mtu. Mtu anawaza kufa kila mara, na hayo ni maumivu makali, na mtu yuko tayari kutoa hela zozote ili utatue tatizo lake. Sitaki kutaja mifano, lakini I think nikisema hivyo naeleweka. Maumivu mengine ambayo ni makali, mtu anakosa kuishi vizuri katika maisha yake, haishi kwa raha katika maisha yake. Kwa mfano, nyinyi hapa mko hapa kwa sababu hiyo, kipato chenu pengine kidogo, unatafuta kuboresha maisha yako, unahangaika, hujui ufanye nini. Hayo nayo ni maumivu makali, it is painful na hujui ufanye nini. So hapo tunaingia katika finance. Tukichukua mfano hapa, nikichora hapa afya, ya pili uchumi, okay, na ya tatu ni nini? Mahusiano. Mtu anakosa mchumba, hana raha, watu wanajiua, au mtu mchumba anaye au ameoa tayari, ana mke au mume, lakini ndoa iko katika hali mbaya, so it becomes a problem. Uchumi, inawezekana uchumi wa mtu binafsi, inawezekana uchumi wa kampuni, wanakosa wateja, okay, yote hiyo inaingiliana humo. Lakini humu ndani kuna vipengele tofauti, afya, kuna kupunguza uzito, lakini sasa kila mmoja na maumivu na degree yake ya maumivu. So tafuta biashara, kila maumivu yakiwa makali, ujue watu watakuwa tayari kukulipa hela nyingi. Ndio maana kufanya mauzo ya 400,000 itakuwa rahisi kama una solve painful problem. So this is the first thing, maumivu makali. Jambo la pili, pointi ya pili, uwezo wao wa kulipa ukoje? Je, wanaweza kukulipa? Uwezo wao wa kulipa uko vipi? Kama hawawezi kukulipa, basi utahangaika sana. Kwa mfano, let's say unataka kuwasaidia watu wenye tatizo la kutopata ajira. Ni maumivu makali, amemaliza chuo hana ajira, lakini je, uwezo wa kukulipa anao na yeye hana ajira? You're getting my point? So inaweza kawa ni biashara nzuri, lakini hapa ndo utapokwama, unashindwa kuingiza kipato kikubwa kwa sababu unauza bidhaa kwa watu waliokuwa hawana pesa. So it becomes a problem. So hiyo point ya pili. Point ya tatu ni je, itakuwa rahisi kwako kuwafikia? So let's say umepata biashara yenye maumivu makali, uwezo wa kulipa wanao, lakini je, urahisi wa wewe kuwafikia hao wahusika upo namna gani? Unaweza kuwafikia kiurahisi au utakuja kuhangaika? Urahisi wako wa kuwafikia ukoje? Kama huwezi kuwafikia kiurahisi, hapo itakuwa ni shida. Kwa mfano, kama ukibandika tangazo Facebook utawafikia? Labda nitoe mfano, unataka kuwalenga madaktari bingwa wa plastic surgery, utawapata wapi? Utawafikia kivipi? Sijui unaona hapo. So hivyo vitu vyote ni vitu vya kuangalia. Na point ya nne, unatakiwa kuwa katika soko lenye kukua. Okay, a growing market. Je, hilo soko linakuwa au Linashuka? Je, watu wanaongezeka kwenye soko lako au wanapungua? Naona watu wengine wanaingia katika masoko ambayo yanakufa. Leo tulikuwa na mshauri mmoja mwanafunzi wetu, watu wa redio wanataka wamfanyie matangazo. Nikamwambia we, hilo ni soko linalokufa ndugu yangu, watu wanahamia kwenye social media, so it's going to be very difficult kulipwa na hao watu, kwa sababu hata kupata wateja katika redio it becomes difficult. Watu wanahamia katika mitandao, so you have to, inabidi uangalie soko lako linakuwa au linashuka. Kwa hivyo hivyo ndio unavyochagua idea ya biashara. So baada ya kupata idea ya biashara, so hapa juu tushafanya reverse engineering. Tushafanya reverse engineering yetu hapa, tushajua tunahitaji kuingiza 400,000 kwa siku. Then unakuja unatafuta idea ya biashara. Now of course nishakupa sifa nne za biashara ambazo sifa nne ambazo biashara yako inatakiwa kuwa nayo iweze kulipa. Okay, namna ya kutafuta idea ya biashara na nini, na kushauri ukiingia ndani ya programu yetu tunaingia in deep exactly unafanya nini kutafuta idea ya biashara. Lakini kiufupi unahitaji sifa hizi, biashara yako iwe na sifa hizi. Na ukishapata idea ya biashara, swala linakuja, ili niweze kuingiza 400,000 kwa siku, sasa natakiwa kuuza bidhaa ngapi? So ukiwa na bidhaa moja 400,000 kwa siku, manake unahitaji kuuza bidhaa moja. Ukiwa na bidhaa mbili za 200,000 mbili kwa siku, ukiuza bidhaa mbili kwa siku utaingiza 400,000 kwa siku. Ukiwa na bidhaa moja ya 800,000 kila siku moja, kila manake uuze bidhaa moja kila siku mbili uuze bidhaa moja. So itategemea na bidhaa na bei ambayo utakuwa unauza. Now I know nikisema hivi watu wengine wanafikiria kuwa bidhaa sasa ikiwa bei kubwa namna hiyo watu watanunua kweli? Wewe kwa vile unajiona hela huna, unafikiria watu hawana hela. Watu wenye maumivu na wenye uwezo wa kukulipa hizo hela sio shida. Okay, sisi tunayo product ya 1.5 milioni na tunauza kila mwezi bila wasiwasi wowote. It's like nothing, ni jambo la kawaida. Na wengine nyie mnahudhuria live mnaona tunatangaza product ya 1.5 million na it's not an issue kuuza, kwa sababu tunajua tuna solve a painful problem, tuna solve maumivu makali. Unafikiria wanafunzi ambao wanaingiza milioni 200 kwa mwaka, kabla ya hapo walikuwa hawaingizi hizo pesa, lakini wamelipa 1.5 million kwa mfano katika moja ya programu yetu tumewasaidia kukuza biashara zao. So if you get someone, ukimpata mtu mwenye maumivu makali na ukaweza kusolve problem yake vizuri, hiyo kulipa hizo hela sio issue. 400,000 sijui 200,000, laki ngapi, 800,000 is not an issue. Sawa kabisa. Sasa tunakuja katika pointi ya pili ambayo ni clarity na mindset. Na usitaki kutumia muda mrefu hapa, kwani nishawahi kufanya live ambayo nimezungumzia hii, lakini kitu kimoja nataka niseme katika clarity na mindset. Kama unataka kuachieve mafanikio, lazima ubongo wako uwe safi na ujue exactly unataka nini. Unatakiwa kujua exactly unataka nini na kujua exactly unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. Ubongo wako lazima uwe namna hiyo. Kama ubongo wako hauko namna hiyo, I say hutofika mbali, hautofika mbali. You need to know exactly unataka nini na exactly unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. Sijui tunaelewana jamani? Okay? So hiyo ndo clarity. Nikisema unataka nini, kwa nini unataka kuingiza milioni 100? Wengi wanakwambia mimi nataka kuingiza milioni 100. Why? Usipoingiza kwani kuna shida gani? Wanashindwa kujibu. Kama unashindwa kujibu, that means hutoiona hiyo milioni 100. Na wengi wenu humu ndani, I'm sorry to say, hamtoingiza hiyo milioni 100. Why? Kwa sababu hamna sababu ya msingi kuingiza milioni 100. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wengi wenu hamtaki kuingiza milioni 100. Hamtaki kuingiza milioni 100. Mnasema mnataka, lakini hamko tayari kupambana kuweza kuingiza hiyo milioni 100. Sio kwa sababu huna mtaji, sio kwa sababu huna taaluma, ni kwa sababu hutaki. That is the reality of the situation. Lakini kama unataka na unajua kwa nini unataka na unajua kwa hiyo yani unahitaji kwa nguvu zote kuingiza milioni 100, basi I can almost guarantee you kuingiza milioni 100 haitakuwa ni issue kwako. It will not become an issue. And that is what we mean by mindset. Hiyo ndo mindset. You have to want something so bad kama unapumua hewa, like unataka kile kitu so much kama unapumua hewa. So that is the clarity. Na mindset, obviously jambo la msingi katika mindset, kuna vitu vingi vya kuzungumza katika mindset, lakini jambo la msingi ni labda niseme ni imani, is belief. Is belief, kuamini kuwa unaweza. Wengi wenu hapa hamuamini. Ninaona comment zenu, naona comment zenu ndani ya group, Naona comment katika matangazo yetu ya Facebook, naona comment watu wanavyoandika. Yaani mnafikiria ni easy kuingiza hizo hela hizo. Mnatudanganya tu. Hamwamini. That is the reality of the situation. You do not believe. Kwa sababu wewe unaona huwezi kuingiza, unafikiria haiwezekani. So wewe, your lack of belief, wewe kutoamini, unafikiria kuwa haiwezekani. So if you do not believe, kama wewe huamini, unafikiria hizo utaona hayo mafanikio. Imani is everything. I don't care wewe uko wapi, wewe unafanya nini. I don't care kama hela unazo huna. I don't care kama una idea ya biashara au huna. I don't care kama una ujuzi au huna. Kama huna imani, huna belief, takataka tu. It's a waste of time. Hutoona yani haya mafanikio. Sasa kabla sijaendelea, I want to ask you this question. Do you believe you can achieve this? Je, unaamini unaweza ukaachieve? Unaamini unaweza one day ukaingiza milioni 100 ndani ya mwaka mmoja? Do you believe this? Na mimi napenda kufanya kazi na watu wenye kuamini. Na kama huamini, I'm giving you this exercise. Kama huamini, nakupa zoezi uondoke nayo leo ili ujenge imani. Mimi mwanzoni nilikuwa siamini, lakini nikaanza kupractice kujenga ile imani. So how do you, unajenga imani vipi? Unaanza kujisemeza, naweza, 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 I can do it. Kama yule ameshindwa, kwa nini mimi nishindwe? Kila wakati sema hivyo, ninaweza, ninaweza, hakuna mtu atanizuia, ninaweza. Hata nikikutana na changamoto gani, naweza. Hata kama sina mtaji, naweza. You have to say it every time, na unasema kwa energy kama hivyo, I can do it. Na hivi kutamka hivi inajenga imani ndani ya moyo wako. You have to mention it. Inabidi utamke mpaka unahisi something ndani ya moyo wako kuwa ninaweza, I can do it. I want you to say it. Angalia kwenye kioo kila siku ukiamka, I can do it. Ninaweza. Safi sana. That is mindset. Nitaishia hapo kwenye mindset. Sitaki kuzungumza mengi. I think hiyo kwa dozi ya leo inatosha. Sasa tunakuja katika jambo la tatu, obviously, ambayo ni matangazo yenye kunasa wateja. So sasa hivi unayo biashara, mindset yako ishaka sawa. Mindset yako ikishaka sawa, then mambo yanakuwa rahisi. Kama mindset yako haijakaa sawa, then mambo yanakuwa magumu. Na tumepata wanafunzi ambao wanatamani kuingiza hicho kipato, wanaingia ndani ya program wakiwa hawaamini, ikisha wanalalamika kwa nini hawapati matokeo. It does not work like that. Lazima mindset yako ikae sawa. Mimi ninaweza, I can do it. Na ukishasema I can do it, ukianza kupitia mafunzo, hata ukikwama unajua mimi naweza, hizi ni changamoto ndogo tu naweza kupambana nazo. So then unafanya matangazo ya kunasa wateja. Now hapa sitotaka kutumia muda, zipo videos nyingine nimezungumzia hizi, unaweza ukaingia katika YouTube channel yetu ukatafuta kwa maelezo zaidi. Lakini in short, aina ya matangazo ambayo sisi tunatumia au tunashauri utumie ni matangazo ambayo tunaita attraction marketing. Matangazo attraction marketing ni matangazo yenye kunasa wateja. Matangazo yenye kunasa wateja. Na matangazo yenye kunasa wateja inakuwa vipi? Inakuwa very simple, ni hatua tatu namna hii. Hatua ya kwanza, unabandika tangazo Facebook na Instagram, ikisha unajenga jukwaa WhatsApp, ikisha hatua ya tatu unatoa ofa au unauza bidhaa. Hiyo ndio formula, very simple formula, it works like crazy. Inafanya kazi kama wazimu, na hii ndio formula ambayo tumewafundisha wanafunzi wetu kuweza kufanya mauzo ya milioni 100 kila mwezi. Na sio kila mwanafunzi ambaye anaingiza milioni 100, lakini wengi wanaingiza zaidi ya milioni 1 kwa mwezi. And this is the formula ambayo wamekuwa wakitumia. Sasa hapa matangazo ambayo unabandika, na watu wengi wakibandika matangazo wanatangaza, wanatoa ofa kabla ya kujenga jukwaa. Hili ndio kosa ambalo wanafanya. Wakibandika tangazo, wanatangaza bidhaa. Ninauza bidhaa fulani, nunua, anabandika Facebook na Instagram. Sisi tunavyofundisha, hapana, usibandike matangazo ya namna hiyo. Ukibandika matangazo ya namna hiyo, unakuwa hupo attractive, unakuwa hunasi wateja, unakuwa unafukuza wateja. Ni kama machinga anajaribu kukuuzia bidhaa. So kitu ambacho unafanya, unabandika tangazo la utatuzi wa matatizo. So tangazo linakuwa la utatuzi wa matatizo. Kwa mfano kama wewe ulivyoalikwa katika live ya leo hapa, tumetangaza tunatoa live jinsi ya kujenga biashara yenye kuingiza milioni 100 kwa mwaka. Hapo ndo tuna address utatuzi wa matatizo, namna ya kuingiza pesa katika biashara yako ndani ya mwaka mmoja ambayo ukaingiza hadi milioni 100. Okay? So hicho ndo kitu ambacho sisi tumetangaza. Ikisha tumekuleta katika jukwaa, lakini jukwaa la hapa ni la YouTube. Tumekuleta katika jukwaa, ikisha baadaye I'll give you something special. Mtakuja kuona ninavyofanya.
So you do the same thing, unabandika tangazo Facebook, unawakaribisha katika jukwaa la WhatsApp. Wakija katika WhatsApp unawaelimisha, okay? Unatoa elimu ya utatuzi wa matatizo kama mimi ninavyofanya hapa sasa hivi. Hakuna kitu ambacho nafundisha hapa cha ajabu. Ikisha huku mwishoni unatoa ofa ya kufa mtu. Then of course hatua inayofuata ni kuuza kama wazimu. Sehemu ya kutoa ofa hapa ndo unauza kama wazimu, unatoa ofa ili upate kuuza. Na ofa ni kitu gani? Ofa ni kitu unachouza tunaita ni ofa. Kwa Kiingereza that is an offer. Mimi nakuofa kitu fulani. Na ofa ya kufa mtu ni ofa ambayo yule mlipaji anaona anafaidika zaidi kuliko wewe unayemuuzia. Kwa mfano kama gari inauzwa milioni 10, ikisha yule muuzaji akasema naiuza kwa ofa ya milioni 5, yule mnunuzi anaona anafaidika zaidi kuliko thamani ya kile kitu. So hicho ndo tunamaanisha na ofa ya kufa mtu. Okay? Na sio lazima iwe pesa. Inawezekana kunakuwa na bonus nyingi, unapata 1, 2, 3, 4, 5, unapata vitu vingi katika ile ofa. Yule mtu anavutiwa sana na ile ofa na anaona asiponunua atapoteza, atakula hasara. Siku zote ukifanya mauzo lazima ujiulize, nikitaka kuuza kitu niiuze vipi kwa njia ambayo yule mnunuzi aone atafaidika zaidi kuliko mimi ninayeuza. Kwa sababu siku zote aidha yule mnunuzi ataona hapa naona kama bei iko, ndio maana unakuta mtu mbona bei iko juu sana, anachosema mbona naona gharama unazonitajia thamani yake ni kubwa, yani gharama zake ni kubwa kuliko thamani ya kile kitu unachotaka kunipatia. Hicho ndio unachomaanisha. Lakini wakiona kuwa watafaidika mara 10 ya zile pesa unazotoa, then wanavutiwa na ile ofa ambayo unatoa. Sisi tunaelewana? Okay? Sitaki kuzungumza zaidi ya hapo kwa sababu topic ya mauzo nayo ni topic ndefu. Zipo videos nimezungumzia katika channel yetu, unaweza ukaenda ukajifunza zaidi. So nataka nimalizie kipengele cha mwisho, nayo ni kipengele cha nidhamu, discipline. Nao nidhamu ndiyo kila kitu. Asikwambie mtu bwana, nidhamu is everything. Discipline ndiyo inamtofautisha Bakhresa na watu wengine. Discipline ndiyo itamtofautisha mwenye kutamani na mwenye kupata. Discipline is everything. Wangapi humu ndani wanajua wanatakiwa kufanya kitu lakini wanajikuta hawafanyi? So how do you develop this discipline? Now nataka nikupe ni list vitu ambavyo nahisi vitakusaidia. So jambo la kwanza, jenga ukaribu na watu waliokuwa na nidhamu. Kama wewe unataka kuingiza milioni 5 kwa mwezi au milioni 10 kwa mwezi, inabidi ujenge ukaribu na watu wenye kuingiza milioni 10 kwa mwezi, na utaweza kujenga discipline ya watu wenye milioni 10 kwa mwezi. That is one of the easiest way ya kujenga discipline. Ukiwa karibu na watu wenye discipline, automatic na wewe utajikuta unajenga discipline. Lakini ukiwa karibu na watu wavivu, watu wanapenda kujirusha, watu wanapenda kuangalia mamovie tu kila wakati, watu wanapenda kuchezea simu, watu they have nothing productive, hakuna kitu cha maana walichokuwa nacho katika maisha yao. Ikisha wewe unapoteza muda na hao watu, basi I am telling you maisha yako yatakuwa magumu mno. Hata ukitumia nguvu gani utajikuta unarudi kule kule, kwa sababu wewe kuna siku utajikuta unaamua kufanya kazi, ikisha yeye atakuja atakupigia simu, aisee, nakuja basi twende out, anavunja kabisa ratiba yako. So hilo jambo la kwanza nakushauri ufanye, jenga ukaribu na watu waliokuwa na nidhamu. Na uzuri ya wanafunzi wetu, wanafunzi ambao wetu wengine wanajenga network, wanajenga urafiki. So this is a huge advantage. Ukiingia ndani ya program yetu utapata kuconnect na watu kama wewe ambao wanataka kujiboresha. Kwa hivyo nyote mnataka kuwa na nidhamu, mnashirikiana pamoja. It really really helps. Okay? Jambo la pili ambalo unaweza kufanya ni kutafuta mentor au coach ambaye umemruhusu kutia adabu. Sijui nikisema hivyo kama unanielewa. Mimi wanafunzi wangu, wewe unaona hao wanafunzi wangu wengine wanaingiza milioni 100, milioni 80 kwa mwaka, wanaingiza wengine anaingiza zaidi ya milioni 200 kwa mwaka. Mnaona okay, wanaingia katika program ya Online Profits mambo hapana, watakwambia yani wengine kwa yani I'm not, mimi sipo hapa kuwa rafiki yako, mimi nipo hapa kukusaidia kupata mafanikio. Kama wewe unatafuta rafiki, ingia online utafute watu wa kuchat nao, lakini kama unataka kupata mtu ambaye atakusaidia ku achieve success, lazima umruhusu akutie adabu. Another thing sasa that you can do kujenga discipline, kwanza unarudi huku katika reverse engineering. So unarudi huku katika reverse engineering, ushajua kwa siku Unatakiwa kuingiza 400,000 kwa siku. Tujalie unahitaji kuuza product mbili, two product mbili kwa siku, na ili uuze product mbili labda kwa siku unatakiwa kujenga jukwaa la watu 100 or let's say watu 200 kwa siku, okay, na kutoa ofa kila siku katika jukwaa lako la WhatsApp. So ukishajua hivi, ushajua exactly unatakiwa kufanya nini. So ukishafanya hiyo reverse engineering, unaweka ratiba ya kufanya jambo la msingi kila siku. Mimi siku yangu naigawanya, nikiamka asubuhi mapema naanza na mambo muhimu kabisa, ikisha kila masaa yanavyopungua umuhimu yale mambo yanapungua. Kwa hivyo mwanzo na kwa mfano ninawekeza muda na wanafunzi wangu wa kochi, ndo jambo langu la msingi, wanafunzi wa kochi. Ikisha nakuja kwa wanafunzi wa programu nyingine, ikisha then nakuja katika kazi nyingine ambazo natakiwa kufanya, then yani mambo yale yanapungua hadi mwisho. Kwa hivyo naweka ratiba ya kufanya mambo ya msingi labda mwanzo kila siku, na siangalii video, siangalii simu, sifanyi chochote mpaka nifanye mambo ya msingi. You are getting my point? That is how you build discipline. Na kila siku unaendelea kufanya hivyo. Okay? Hii ni topic kubwa, sitaki kupoteza muda mrefu kuzungumzia hili. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo hayo ndio mambo matano ambayo unatakiwa kuzingatia. So tumesema jambo la kwanza obviously, baada ya kufanya reverse engineering, jambo la kwanza kuwa na idea na mfumo wa biashara wenye kulipa. Jambo la pili ni kuwa na clarity na mindset. Jambo la tatu, matangazo yenye kunasa wateja. Jambo la nne, kuuza kama wazimu, na jambo la tano, nidhamu ya kufa mtu. Wacha niishie hapo, tutaonana katika live ijayo. Talk to you, peace. Kwa hivyo unataka kulipia, link hiyo hapo pamoja na namba yetu ya simu kama unavyoiona hiyo hapo. Tutaonana katika live nyingine. Talk to you soon. Peace.